Miaka 4 tena, anapaswa pia na yeye awe mvumilivu. Kupokea maoni pia ni jambo zuri, na kwenye maoni ndio hivyo, kuna watu wanaweza kaongea vizuri na kuna watu wanaoweza kaongea kiwenda wazimu.
Hayati Rais Mwinyi asha kusema Tanzania kichwa kimwenda wazimu kwenye mambo haya ya kabumbu. Kwa jinsi sisi tulivyo na alichosema Rais Karia, do you think sisi tuna utayari huo wa kuiacha bodi ya ligi ijiendeshe yenyewe bila uwepo wa TFF kwa mazingira yetu na mambo ya Usimba na Yanga alivyotawala kwenye mpira wetu? Do you think tuko tayari kweli?
Na mwenyewe anasema timu zenu pendwa.
Timu zetu pendwa kwa maana ya Simba na Yanga, timu zetu hizi maana hizi
Na mambo ya drama sichezi sifanyi nini, yani do you think TFF, bila interference ya TFF tutafika kweli?
Kasema timu zenu na hii timu pendwa ndo wanaonekana
hapana, hajasema, amesema, unajua kuna neno amelisema it's too general, nafikiri watu wengi hawalielewi. Amesema kazi yetu itakuwa ni kusimamia
kanuni
Kanuni.
kanuni, si ndio hizo sasa?
Yes.
Maana
ambazo bodi ya ligi wamezitengeneza.
na tukubaliane msimamizi umenani, maana yake TFF ndio ana kamati za saa 72, TFF si ndio ana nini.
Na TFF ndio msimamizi wa kanuni.
Kwa hiyo utachukuliwa hatua kwa mujibu wa kanuni. Amesema timu zetu pendwa, sijajua kama yeye hayumo, lakini kwa kama akisema Coast na ni timu yake pendwa pia. Lakini kwa watu mwingine mnakuwa unamuelewa mtu kutokana na aina yake ya uongeaji. Lakini vizuri anakuwa ameshafikisha ile message ambayo alitaka kuisema, kwa sababu tunavyoongea watu tunapishana. Lakini mimi nilimuelewa vizuri sana kwamba ni sehemu ya usimamizi wa kanuni. Kanuni ndio zinakujaga na haya matatizo yote wewe ambao ulikuwa unaya nani, lakini kanuni ndio kila kitu. Ndio zinafanya utulivu, watu wafanye utaratibu, mambo yaende kwa kufuata utaratibu. Kwa mimi naamini bado atakuwepo tu. Hawezi, kwa sababu kama nilivyokuambia TFF ndio baba wa mpira wa Tanzania. Kwa hiyo hawezi akakwepa kuwepo. Tutakuwa naye na challenges najua watu watampa, lakini vizuri kumpa challenges katika ule utaratibu sahihi kwa maana ya kuboresha. Na kingine hizo timu zetu pendwa zipunguze kulialia. Unajua zimekuwa na viongozi wanalialia. Yaani unajua kitu kidogo watalalamika, sisi unajua tumeshikwa shavu, sisi unajua mambo yamepitwa na wakati. Mimi nafikiri ni kipindi cha watu kuwa wanafuata utaratibu. Na kuna kipindi ni uzuri, kuna mambo wanawaambia hamnisikilizi, alafu baadaye akitokea ndio mnakuja mnaanza tu, unajua hata jembe alisema. Haya, asante bwana.
Kwa hiyo mtu akipangwa saa 8 acheze.
Acheze kwa sababu unajua pia wakati unakwenda kucheza saa 8, anayekuwa ameomba ucheze saa 8 ni mdhamini wako wa TV. Wewe unakula hela za TV. Siku ukaambiwa kucheza saa 8 hautaki.
Sema wewe mkubwa.
Manchester United, one of the biggest team in the world, wanacheza saa 8. Wanacheza mchana, wanafuata utaratibu. Kwa hiyo yani tusijipe kwa ukubwa fulani. Na ndio maana kuna kipindi wewe kuambia hizi timu zinapaswa kuongozwa na watu wenye busara sana, wenye uzoefu sana, ambao watakuwa wanaelewa maana ya mamlaka za soka na sio nje ya mamlaka za soka. Si ndio? Kwa hiyo umenielewa? Haya, asante sana.
Bana bosi. Tanga tulikuwepo pale. Yanga walipoteza sifa ya kupiga kura. Dodoma Jiji walipoteza sifa ya kupiga kura. Na ilileta hiyo hali katika ule ukumbi wa mkutano. Lakini klabu ya Yanga hajamposti Rais Karia kama kumpa pongezi. Tumeona vilabu karibu vyote vimeposti Wallace Karia. Inatoa picha gani kwa diplomasia ya michezo?
Kwanza nimpongeze Karia kwa kushinda urais. Nafikiri ndio rais ametupa mafanikio bora zaidi kwa kipindi chake amekuwa TFF, akiwa amechukua kutoka wale marais wengine wenyewe hatua yao, kuna hatua alizopiga. Ndio maana Karia akachukua kijiti kwenye aina fulani ya eneo. Lakini Dodoma Jiji na Yanga kushindwa kupiga kura, bahati mbaya sikuwepo Dodoma, ni kwa mujibu wa kanuni.
Tanga.
Tanga kwa mujibu wa kanuni.
Kanuni.
Kwa hiyo kama walipoteza kwa mujibu wa kanuni basi ndio hivyo, hakuna.
Au hawakumwendozi.
Rais wa Yanga kwenda
Yanga hajamposti.
Kuto kumposti.
kwenye mashindano
Kuto kumposti ni hiari yao, lakini peji mali yao Yanga.
peji yao.
Na mimi siamini kwa sababu sio atakuwa imepoteza kwa mujibu wa kanuni wala sio haipo, si ndio? Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo zuri tu. Sasa tuiache iwe kama hoja, kila mtu afikirie kichwani kwake. Mimi ninachokifikiria kichwani kwangu kuhusiana na hilo na kiacha kibaki hapa tu kichwani.
Mabingwa ya mposti rais wa TFF.
Lakini mabingwa wenyewe, rais wa klabu alitakiwa kuwa sehemu ya kupiga kura, yeye alienda kwenye fainali dhidi ya Rayon Sports. Watu wakaona sasa jambo kubwa kama ile ambalo ndio mwongozo wa mpira wetu.
Kwa mfano mimi niwaulize nyinyi mlifikiriaje?
Amedharau.
Ndio mlifikiria hivyo?
Sisi tumefikiria kwamba wapiki chungu kimoja.
Hawapiki chungu kimoja.
Kuna wengine dharau,
Kati ya yani
Wengine dharau.
wengine bwana Yanga sababu hawamkubali Karia, wengine Yanga, kila mmoja akatoa maoni yake.
Wewe yako yapi?
Mimi nilichofikiria rais Rais wa Yanga alikuwa busy na timu yake, alikuwa
Eh.
Acha masiara, acha masiara boss.
anafanya mambo ya timu yake. Alikuwa anafanya mambo muhimu zaidi ya klabu. Basi mimi ndio nifikirie hivyo. Hamna hata kingine nifikirie. Mimi napenda kufikiria vitu positive. Kwa sababu nikwambie kitu. Nyinyi mnataka kuyakuza haya. Unataka kuniambia rais wa Yanga asipoenda kwenye mkutano wa TFF haufanyiki?
Rais wangu lakini si alijua atafanyika.
Akienda kwenye mkutano, asipoenda mkutano wa TFF kuna kitu anakwamisha?
Amen.
Si umefanyika? Sina mambo yameenda vizuri zaidi.
Watu wamemwona Ngungu pacha yake mbona haonekani? Ngungu boy alikuwepo pale.
Mangungu amekwenda kwa sababu alikuwa na nafasi yake ya kwenda. Mangungu amekwenda kwa sababu amechukulia huo muhimu. Mangungu amekwenda kwa sababu ajue ni mmoja wa wadau wakubwa wa mpira wa Tanzania na wanatakiwa kuwa pale kama ambavyo wenyekiti wengine wa klabu walikuwepo. Kama huyu mmoja hakuwepo, basi imetokea hakuwepo.
Hata kuposti hoja haizi hoja dhaifu, haizi hoja dhaifu Jembe.
Tusifanye iwe hoja.
Hongera basi, hongera president.
Yanga walishafuta peji,
Walisha kumposti Karia wakamfuta.
wakafuta. Ile safari hii hawajaposti kabisa.
Lakini Yanga kufuta kwani ni ya Karia tu. Sijuze walipost hata press release yao na wenyewe wakaifuta.
Ndio.
Sasa si kufuta ni kitu cha kawaida tu. Press release ya Yanga, taarifa ya kufafanua jinsi tofauti ya Yanga na GSM Foundation, maana ilikuwa hawajaijua, watu wakafafanuliwa pale.
Na GSM Foundation.
Alafu baada ya muda na ile yenyewe wakaifuta. Sasa itakuja kwa Karia. Nini kinachowashangaza sasa?
Jembe unahamisha goli, Jembe unahamisha goli, unahamisha goli.
Pengine inaonyesha kwamba jinsi gani kwamba hawa watu hawana mahusiano mazuri.
Wewe, tunawezaje kulithibitisha hilo?
Yani hapa kuna kitu usikwepe.
Kwa sababu ya matukio kama hayo, kwa sababu mimi ninavyofahamu mimi general election ya TFF ni kitu kikubwa sana kwenye ngazi yetu ya soka hapa Tanzania.
Sasa okay.
Compare na kile ambacho wameenda kufanya Yanga Kigali.
Okay, Yanga wameona hilo halina maana.
Na tarehe sio kwamba walikurupusha.
Au Yanga wameona hilo shida ni nini?